Kazi ya mwalimu ni miongoni mwa kazi nyeti kabisa duniani. Si rahisi kuhakikisha wanafunzi wote wanadumisha tabia nzuri na kufanikiwa kitaaluma. Lakini anapofanikiwa hilo ndio furaha na motisha yake kubwa ya kufanya kazi bila kujali kama yeye binafsi anapiga hatua ama la. Ndivyo anavyoamini pia Mwalimu Theonestina Changa wa shule ya msingi ya Kawawa iliyoko Mburahati, Dar es Salaam. Imesalia miaka 3 ya kustaafu baada ya miaka 32 ya utumishi wake. Furaha yake ni mafanikio ya wanafunzi waliofundisha.
Fahari ya mwalimu ni kuona mwanafunzi anafanya vizuri na kufanikiwa na kwenda mbele. Kwa hiyo kwangu ni motisha kubwa sana. Napoona mwanafunzi niliyomfundisha leo anakuja kuwa mwenyekiti wa kamati ya shule, au leo anakuja kuwa mbunge, leo anakuja kuwa daktari, kwangu mimi ni fahari kubwa sana na ni motisha kubwa sana. Kwa hiyo mwanafunzi anapofanya vizuri siwezi kuwa na wivu, kwa sababu kwangu ni motisha tayari. Kama kazi mimi tayari ninayo. Kwa hiyo anapofanikiwa kwangu mimi ni motisha, ni furaha pia, namshukuru Mungu. Kwa mfano kuna mwanafunzi wangu ambaye nimemfundishwa anaitwa Ahmad Darus. Yeye alisoma hapa akafaulu, akaenda sekondari, akafanya vizuri, akafaulu, akaenda mpaka chuo kikuu. Najivunia zaidi kwa sababu sasa hivi niko naye hapa shule ya msingi Kawawa. Sio mwalimu, yeye ni kama mwenyekiti wa wazazi wa shule ya msingi Kawawa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa umri niliofikia kwamba nimefundisha mpaka watoto wake sasa. Nimemfundisha yeye, nimefundisha na watoto wake. Kwa kwangu mimi ni fahari sana.
Darusi ambaye ni mhitimu wa shule hii mwaka 1996 anakiri kwamba thamani yake kwa mwalimu wake haikuwahi kupungua.
Mwalimu Changa ni mwalimu wangu kuanzia darasa la 5 mpaka na hitimu la 7. Yeye alikuwa ni mwalimu wa somo la Kiingereza, lakini yeye ni mwalimu ambaye alikuwa anaamini kwenye vipaji vya wanafunzi, na ndiye mwalimu ambaye aliamini kwamba mimi ninaweza kuwa kiongozi. Kwa hiyo la kwanza, yeye ni mmoja kati ya watu ambao walitamani siku moja kuniona nikiwa hivi nilivyo. Na labda nitoe tu siri kwamba katika watu ambao walipendekeza jina langu kuwa mwenyekiti wa kamati ya shule, ni yeye ni mwalimu mmojawapo. Mwalimu Changa alinishauri, lakini pia akapendekeza kwa wazazi wenzangu. Mimi nafikiri walimu wana wito kutoka kwa Mungu, na nafikiri aliona zile leadership skills ambazo mimi ninazo, akaona kwamba huyu anafaa kuwa kiongozi, kuwa mwenyekiti kwenye hii shule.
Mimi binafsi kitu kinachonifanya nijivunie ualimu wangu ninapokutana na wanafunzi ambao niliwafundisha wamepiga hatua. Kwa mfano kuna madaktari, kuna wahandisi, kuna wenye fani kama kwako waandishi wa habari. Kwa kwangu mimi ni fahari mwanafunzi anapofanikiwa.
Furaha ya Mwalimu Changa inazidi anaposikia salamu ya shikamoo mwalimu akiwa nje ya mazingira ya shule.
Mtu anaweza akakupita asikusalimie, lakini anapokusalimia maana yake amekuthamini. Shikamoo mwalimu maana yake watu wanajua kazi unayoifanya. Ni tofauti na shikamoo mama. Shikamoo mama ni umri. Mtu anakuangalia umri, huyu ni mama, shikamoo mama. Lakini anasema shikamoo mwalimu maana yake anakufahamu, anajua kazi unayoifanya.
Anayesahau alikotoka ni rahisi kupotea anakokwenda. Mkumbuke mwalimu wako aliyechangia uwe hivyo ulivyo leo. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.